Nukta ya tatu. Mtoto aliyefariki dunia, yeye na vipawa vyake vyote, alikuwa kiumbe milki na mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Alikuwa milki yake na alikuwa rafiki wake. Alikuwa rafiki yake aliyekuwa chini ya usimamizi wa muda. Muumba aliwafanya wazazi kuwa wahudumu wa mtoto huyo. Aliwapa huruma maridhawa kama malipo ya huduma wanayoifanya. Na sasa Muumba huyo mwenye kurehemu, ambaye ndiye mmiliki halisi wa mtoto huyo na ambaye ana hisa 99 huku wazazi wakiwa na hisa moja tu kwa mtoto huyo, akimchukua mtoto huyo kutokana na hekima na hekima zake na rehema zake, akakatisha huduma yenu kwake, haitawafaa waumini kuhuzunika na kukata tamaa na kulia kwa sauti kuonesha kuwa wanamlalamikia mmiliki wa haki mwenye hisa 1000 kwa hisa yao moja. Hakika hilo hufanywa na watu walioghafilika na kupotea.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameweza kuandika katika nukta ya tatu. Mwandishi ameweza kuandika mambo mbalimbali katika nukta hii ya tatu, lakini kubwa zaidi ameweza kugusia swala zima la milki. Swali linakuja, nani hasa mmiliki wa mtoto huyu? Mtoto anakuwa milki ya wazazi au anakuwa mmiliki halisi ni Mwenyezi Mungu? Kwako Sheikh Yusuf.
Asante sana ndugu mtangazaji, msikilizaji wangu mwema. Mtoto kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh Said Nursi, huyo mtoto aliyefariki, yeye pamoja na vipawa vyake vyote alikuwa kiumbe na ni mali au milki, pia yeye ni mja wa Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Said Nursi anawataja wazazi kama wahudumu tu ambao waliopewa kazi hiyo ya kumwangalia, na mwenyewe halisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hisa alizonazo Mwenyezi Mungu ni 1000 kulinganisha na hisa ya mzazi au wazazi ni hisa moja tu. Lakini mara nyingi mtu atajiuliza, inakuwaje mtoto niliyemzaa mimi mwenyewe kisha alafu asiwe ni mali yangu? Tunasema unapata uchungu ndio kwa mazoea na kukaa naye huyo mtoto na kwa huruma aliyoipandikiza Mwenyezi Mungu kwako, lakini kimsingi wewe siye mmiliki halisi wa huyo mtoto. Ili mtu awe anamiliki kitu, awe na uwezo wa kukileta au kukitengeneza, awe na uwezo wa kukimudu na kukiangalia katika hali zote, awe na uwezo wa kukiingizia mema, awe na uwezo wa kukikinga na mabaya. Uwezo wa namna hii tukiangalia mzazi hana kabisa. Watu wakifanya biashara wanatoa mtaji, na ule mtaji ndio unafanya umiliki wako. Tunauliza, wewe katika huyu mtoto ulitoa mtaji gani katika kumuunda? Kama tunafundishwa kuwa mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, wewe ulitoa kiasi gani cha udongo uliomtengeneza huyo mtoto? Wewe unajua mtoto alizaliwa, lakini katika kumzaa ulikuwa na juhudi gani ya utayari wa makusudi na mipango yako ili awe huyo mtoto? Na ulichangia nini katika hali za makuzi yake na uhai wake? Tukifahamu mtoto anatengenezwa kwa pande mbili, mwili na roho. Je, ulichangia mwili au ulichangia wewe kuingiza roho katika mwili wa huyu mtoto hata akawa hai? Huyu mtoto alitunzwa akiwa tumboni. Ni vitu gani ulivyoviweka kuhakikisha anakuwa kwa kilo zinazohitajika, kwa vyakula vinavyohitajika, kwa hali ya hewa na joto aliyokuwa nayo yote tumboni mpaka anakuja kuzaliwa? Lakini amezaliwa akitunzwa. Je, Kilo zake, kimo chake na hali zake zote, ni kitu gani ulichokiweka hata ukawa umehusika kuwa na wewe ni mali yako. Lakini kwa ujumla mtoto mwili mzima wake na roho yake yote, hakuna hata kiasi kimoja, hata nchi moja wewe uliochangia. Hata wewe mwenyewe pia hukuwa na namna ya kujua umepatikana vipi. Kwa hivyo wewe bila ya kuchagua, bila ya kujua, umeona kuwa umekabidhiwa mtoto, hukuweza kuwa unamiliki hata seli moja. Na hapa Mwenyezi Mungu amekuita kuwa wewe ni mali yako kwa kuwa ni mhudumu tu. Kwa hivyo mtoto ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye ambaye anamiliki uhai wake, anamiliki riziki yake, na vyote vinavyomhusu yeye ni mali ya Mwenyezi Mungu. Bali hata wewe mwenyewe huimiliki nafsi yako, utammiliki mtoto? Kwa hivyo kwa ufupi tunasema Allah ndio mmiliki wa huyo mtoto. Akishamchukua, shukuru, sema alhamdulillah, uhudumu wangu umeishia hapa, mwenyewe mmiliki, tena mmiliki mwenye huruma na ukarimu amemchukua kiumbe wake, mja wake. Kwa hivyo